Nikijisupport mimi kwanza, afu ndiye niende nikamsupport. Hata Mungu mwenyewe anasema ukitaka kumsaidia mtu hakikisha wewe mwenyewe umejiridhia kwanza, alafu ndio uweze kumpa mtu mwingine msaada. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport. Pale ninapokuwa na uhitaji na kitu na ninajua wewe unacho, basi nitasupport. Na sio msanii mwenzangu tu, mtu yoyote ambaye namuona anahitaji msaada wangu, basi huwa na support.
Kwa Nandy ulinunua kuku ngapi?
Ah bwana nawe.
Umesema ulienda kununua kuku ngapi?
Niliagiza wawili.
Ngapi? Kuku wawili. Nandy anajua kwamba unasapotiji.
Hiyo mimi sasa na support as kusupport. Si support eti niende nipige picha niseme ninafanya 1 2 3. Ninachofanya ni kwamba kama mimi nilikuwa na uhitaji wa kuku na ninajua kwamba kuku zake ni nzuri, basi niliagiza na nikapata kuku wangu. Hayo mengine yalikuwa ni yako nje ya uwezo wangu. Yeah.
Wasanii kama nyinyi warembo hivyo wanaonaga kuna watu nyuma ambao wanawekeza pesa kwa maana sponsor. Sasa wewe kwako hapa hatutaona siku mbili duka limefungwa, mwenyewe kabeba vyake.
Na nani? Na nani?
Mwenyewe kabeba vyake.
Yupi?
Huo watu wanaosemaga huo.
Mnacheza hivi. Nimeswampa ndugu zangu. Nimehangaika. Kwanza labda kitu ambacho sijawaambia.
Sisi tukaje hapa close.
Yaani mimi nashinda Buguruni kule napigwa na yale watu wanakuja na manani yao, naenda kununua nyanya, vitunguu, carrot, nije niweke hapa. Hamna mtu ambaye ameweka nguvu yake hapa zaidi kwamba mimi nimepambana. Na si kwa ubaya, labda watu ambao wameweka nguvu yao ni wale watu ambao waliweza kunisupport kwenye kununua samaki kwa wingi, wakaweza kunifanikisha mimi kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na washukuru watu wote ambao wamekuwa mkinisupport, Watanzania wote na watu wote ambao hata walikuwa wanatamani kunisupport hawakupata muda, labda ipo siku watakuja kunisupport. That's it. Lakini hamna jamaa yote anayeweza kuja kufunga hapa. La kuongea ni kwamba wanawake tuendelee kupambana, inabidi tuendelee kuwa imara. Sasa hivi hakuna ile kauli kusema eti kwamba wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Why tuwezeshwe? Bila kuwezeshwa na tunaweza. Naona saizi maboss lady ni wengi kuliko maboss baba. Kwa hiyo I think tunaelekea sehemu nzuri sana. Na nakuwa impressed zaidi nikiona kuna wanawake wenzangu wengi hata kutokea kwenye game yetu ya mziki wanafanya vizuri. Kwa hiyo pia nikiangalia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ni makamu wa rais, lakini ni mwanamke. Ile inanipa nguvu, inaniambia okay, bado sijafika na ninaweza kufika ambapo natamani kufika. Kwa hiyo wanawake tumesogea na tunapoelekea si pabaya. Yeah. Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Mtu kachukua chake utakataa.
Mimi nimezoea ile na kuona wewe nimeanza kupiga yowe.
Nimepokonywa.
Sema Diva, mimi nimepenyezewa na uenda kwa chanzo cha kuaminika kabisa kwamba umeuza ile gari yako kubwa ile tu.
Nimepokonywa, sijauza.
Sasa
Amekupokonya ni yule Joe yule alosemekana alikuwa mwanaume wako.
Imechukuliwa na mwenye gari yake. Mimi simjui. Ila gari imechukuliwa na sina gari.
Si yule alosemekana ndo alikupaga.
Sina gari sasa hivi. Ni Uber.
Je, ni kina nani sasa ambao wameweza kukupokonya hiyo gari? Ni kina nani wamekupokonya hiyo gari?
Jamani, si ndio nyinyi mmesema kwamba kwenye mwenye gari amechukua gari. Huyo mwenye gari ndio amechukua gari yake, ni nani?
Lakini Diva, hili la swala la kwamba uliuza gari ili uweke mtaji kwenye hili duka likoje?
Mimi gari sijauza.
Umepokonywa.
Ningekuwa nimeuza aka hili duka labda kuna mahali ungelikuta, sio hapa tena. Kuta Masaki labda, lakini umelikuta tuko hapa Mbezi tunapambana. Mimi sijauza gari. Gari nimepokonywa.
Lile jipu ndo umepokonywa au nyingine?
Uelewi? Jeep
Ah, umepokonywa na aliyekuwa boyfriend wako.
simjui.
Au alokupokonya ni nani?
Mwenye alikuwa
Inamaanisha wewe ukupewa na ya kumilikia, ulipewa tu uende.
nilipewa na kila kitu.
Imekuwaje?
Maisha yanabadilika bro. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuongelea sana, lakini gari siko nayo na similiki, na mkiikuta huko barabarani sio mimi. Na mwenye gari sio mimi. Sina gari. Ni Uber.
Mbona mimi nimesikia umetapeliwa?
Na nimetapeliwa. Inawezekana pia.
Sasa watu wanasema kwamba yani mpaka umepokonywa gari, ina maana labda kulikuwa kuna ugomvi ambao unaendelea au chanzo nini ambacho kimesababisha wewe mpaka kupokonywa hiyo gari?
Hamna ugomvi. Hamna ugomvi. Hamna ugomvi wote ulitokea. Ni maisha tu ilitokea, ni tukawa tuko sawa. Ila mwenye gari, yani kifupi, kwa sababu sina nani yoyote ya kuongea, ni kwamba tu gari imepokonywa.
Pole sana.
Ile jipu dada sio yako tena.
Sio yangu ndugu yangu.
Kwa hiyo hata hii ya sasa hivi unayoendesha tutarajie nao utakuja kupokonywa au
Na nani hii naendesha ni yangu.
kadi tunayo.
Hata ile kadi nilikuwa nayo na ilikuwa na jina langu.
Ila sasa why umekubali mtu amechukua Gari ambayo ina jina lako Lulu.
Ni maamuzi tu. Kuna muda saa zingine unakubali vitu vingine vitokee ili maisha mengine yaende. Kwa hiyo imetokea na imetokea. Mimi nilizaliwa nikiwa sina gari, sina pikipiki, lakini mwisho wa siku nikapata gari na nikaendesha. Kwa hiyo hata kama mtu amechukua gari, bado nitapata gari nyingine kwa sababu still nafanya kazi. Naweza kupata kikubwa zaidi ambacho nilikipata. That's it. Gari mimi hainifanyi niishi. Amenifanya na kunisukuma nifanye hiki ambacho nimekifanya ni mama yangu mzazi. Wallahi nampenda sana mama. And natamani hata leo hii yeye ndo angekata utepe badala yangu. Ni katika wanawake wa nguvu kwenye historia ya superwoman wherever, malkia wa nguvu. Mamangu ni malkia wa nguvu, ndio maana amenipa nguvu ya mimi kupambana, kuhangaika na kufanya ambacho nimekifanya leo. Nakupenda sana mama. Nakupenda ni yeye ndo amefanya mimi nifanye ninachofanya, labda kutokana na situation ambayo uko nayo ndio inanifanya nijifunze maisha pia. Kwa hiyo namshukuru mama wherever kiniona hajaniona, lakini what I know ni kwamba namshukuru sana mama na nampenda sana. Mamangu ni malkia wa nguvu na ni superwoman sana. Asanteni.
Asante Diva, tupate.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.